Maanake kampuni itakulipa shilingi 960,000. Sasa Jumatatu umepata shilingi 960,000, hadi kufika Jumapili unapata 960 na 960, si ndio? Kwa wiki nzima utakuwa umetengeneza shilingi ngapi? Milioni 6,720,000, si ndio? Mara Mwenyezi Mungu akajalia huo mchezo ukaendelea kwa wiki zote nne zinazofuata mbele yake, si ndio? Utakuwa umetengeneza shilingi ngapi? Milioni 26,880,000. Hela ndogo eh? Eti ndogo, si ndio? Ulikuwa umekaa kwa mama nani pale kila siku ikifika tarehe kodi inabidi ulipe tarehe 1, anakuja tarehe 25. Kumbuka tarehe 1 kodi yangu eh. Si ndio? Sasa umeingia Alliance, hela unaoingia nayo ni hata kiwanja haitoshi. 500,000. Alafu imekuletea matunda unapata milioni 26. Basi tuseme hii nayo nyingi mno, si ndio? Basi kwa mwezi wewe upate hii hapa milioni 6 laki saba na ngapi? Na 20. Tuseme tu bwana, ile umehangaika wewe mwezi mzima umepata pea 48. Sawa? Upate milioni 6 laki saba na ngapi? Na 20. Ndogo. Mimi naamini kuna watu ambao wanafanya kazi serikalini mwenye mshahara huu inabidi awe na T D T G T G T H 3 E, sio? Yaani amefanya kazi, yani ana experience ya zaidi ya miaka karibia 16 siku 10 na ngapi, si ndio? Ndio anaweza kaanza kusema wakafikiria kulipa milioni 6 laki saba na 20, lakini wengi wetu milioni 2 ndio kiwango kilikuwa cha juu, si ndio? Hapo tunamzungumzia mtu mwenye akaunti moja, lakini.